Kama mpaka moyo wake ndani uliyeyuka. Waende mpaka mizao. Kada kashwa mashala kakakadia kakakadia kabia kada kwa mko wake wala bwana le. Nikavangwa na funga funga matakataka au mondi yuka katikati yako matakataka. Tuko mwananielewa? Sasa ndio mimi nakwambia hivi. Judas Iscariot alimpiga kisi Yesu, na yeye alikuwa kinyume cha yeye, alienda kujinyonga. Sio, unanielewa sasa? Sasa mtu yeyote anaweza kuja tu kukabe kindo na kusema hey, dada navyo bwana hey, itamabela leta moko besho mahao kwa bia kwa dua kwa muonisha mgosi, maana amekuchallenge amekuangalia hey, leso kodeka kifunga kuimarishe mpaka tamwa ya bya mangia sina kube kuifada ifada. Wanafikiri atafurahi? Aha. Mimi nataka niwaambie mambo. Muelewe. Bwana sio sana. Kuna dada yule ameketi pale. Sitaki kuzungumza hata nimtaje jina. Watu wakimsalimia leo wenyewe. Debe besera firimbi. Bwana sio sana. Lakini kumbe mwenzenu amefinywa na madhabahu. Akakuja, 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 akakuja. Saa ngapi yako hapa? Jumanne yako hapa. Alhamisi yako hapa. Jumapili yako hapa. Katikati anataka kuuliza maswali, namwambia kuja, uliza maswali. Mwisho wake vikazi ya kumnuga na nyuma. Ele dadi tamako natumia tembe. Sio mnanielewa? Yaani walikuwa wamemwandika kwamba kuna na uki. Sasa dada amekuja mpaka na kitambi kimeku. Tapo kwenda ndio hao. Sasa yaani unashangaa. Kwani mtu hawezi kunona? Bwana sasa mpaka atumie tena. Bwana kumanya kodeka kisaya. Kumanya batangaze. Walitangaza Citizen. Walitangaza kwa Citizen. Unafikiri ni nani? Si hao hao watu walitangaza. Kama nywele hata mpaka imekuwa yani mtu ameteswa na madhabahu mpaka amebadilishwa sura, amekuwa kama ni mzee kabisa. Sasa sura imechomka, ile sura ya zamani imeenda, umekuwa sasa watakutembelea tena. Pele mtu adabuko kwa sika putu. Kusika baba. Hadi sindakote kumanya bantu bedatu ba ede sindasara kongura ko kurwani cha bantu bedeka bikiri taja taja. Unafikiri ni mchezo? Shida umwalo ala oka hospitali bukusa mzinyi ngubora bako. Ane de manya kwa agenda. Imeenda namna gani? Yaani mwa hata bonya bana taja kubunjira leka dirifuo ima. Chuka mnanielewa? Watu wamekupiga bei, waenda briefcase nyeta bachikanya kifuli. Wafunya kila klambo. Kwa hivyo kakaba picha karibika kwa Facebook. Pakabe vikaambia vikaandika mtarajiwa RIP, naitwa nini? Rest in peace mtarajiwa. Ukabika msikido mchalo. Baba rongu boputu. Bakusiga imweri tu ekurika. Basi. Bwana asifiwe sana. Unafikiri hao watu unacheza nao? Ndio naambia kani. Hao watu unafikiri unacheza nao, unafikiri ni marafiki zako. Kwanza ukishaelewa hii huduma, maana hii huduma inaitwaga moto. Tena wakuotea mbali. Haleluya. Mimi nacheka, unajua nakaga hivi mimi nacheka. Naona yule dada yule huyo huyo ako hapo hivi. Hapo huyo hapo hivi. Hapo hapo huyo mmekaa naye hapo. Huyo dada tukipiga stori zake utashangaa. Ameenda ameteseka, ameteseka na yamefika mwisho. Na wale maadui wanasema nini? Hai? Zikungura kwa waberi jikasa na roho. Maana huyo unamwona hapo ni designer huyo.
Kwa hichi ishonesishe yakinde evuka sa malaika ni ile zindi zifunye sanduku. Bwana sasa mimi nilikuwa nahubiri Nairobi. Nilipohubiri Nairobi, watu wakatangaziana kuna mtumishi wa Mungu anafungua watu. Mama amebebwa, wacha bahatisha igo malombi kalema ni basi. Ama Bwana sasa watu kwa kuchwa ni mizimu, na akasema kaona kanda kalema aho ni basi. Najua hakuna Mungu mwingine tena.